Leo hii tumekuja hapa kuongea na wana Mombasa kuhusu zile data ambazo tumeangalia ikatuonyesha kuwa kuna shida mbalimbali kiafya. Mojawapo ni ugonjwa wa kuhara. Tumegundua kuwa numbers zinaongezeka. Tukiangalia data yetu kutoka Januari hadi sasa, wale ambao wanakuja hospitalini na magonjwa ya kuhara imeenda juu 800,648. Hiyo ni namba kubwa sana. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu, tulipoangalia kule nyuma 2020, 2021 cases zilienda chini. Na hii tunasema kuwa ni uzuri wa ile corona ilipokuja, manake watu walikuwa wananawa mikono, wanatumia maji ya masafi kukunywa ama kutumia nyumbani, na hawakuwa wanasalimiana. Na tuliongea na watu, kiangalia kule nyuma tukasema uzuri wa hii corona kuja ni kuwa zile cases za kuhara zilienda chini. Lakini wakati watu walianza kuregea regea nyuma kidogo, tumeanza kuona hizi cases zikienda juu. Kando na hayo, sasa huu ni msimu wa mvua ya kunyesha. Mvua ikinyesha pia inaleta madhara mbalimbali. Mojawapo tumeona kama ugonjwa wa dengue fever inaendelea juu na numbers zimedouble kutoka around 400 hadi 700. Hiyo hatuwezi tukanyamaza kama idara ya afya, tunajaribu kuhimiza wananchi wa Mombasa. Mahali unapokaa pale kazini, manake ukiangalia hizi kesi za dengue fever huwa tunapata ni watu wanaumwa na umbu mahali wanafanyia kazi. Ukiangalia ukiingia maofisini kuna zile sehemu zile zimejificha jificha. Kwa hivyo tunahimiza watu wapige dawa kule ndani, watu wavae nguo za kufunika miguu, watumie mosquito repellents za kufunika mikono. Lakini kando na hayo, tuhakikishe mazingira yetu ni safi. Mojawapo, tutoe yale maji ambayo zinakusanyika kule mtaani ambazo zinaweka mazingira bora ya mosquito kuzaana ama umbu kuzaana. Tuna garage mingi sana Mombasa. Kila sehemu ukienda unapata kuna garage. Hata nyumbani kuna wale ambao wametumia zile gurudumu za gari lakini bado wameweka pale nyumbani. Wakati mvua inanyesha maji zinakusanyika pale ndani na umbu zinazaana. Kama idara ya afya tunajaribu zaidi, tunataka kwanza fogging tena, lakini hatuwezi fikia sehemu zote za Mombasa. Kwa hivyo tunahimiza wale ambao wako na mahali kama maji zinakusanyika, umbu zinazaana, watoe wao wenyewe ili tukipiga dawa tuue umbu, lakini hawana mahali pa kwenda kuzaana tena. Tunajaribu kufanya chlorination. Tulianza miezi 3 zilizopita. Watu wetu wanaendelea mtaani pale kufanya chlorination kwa zile wells and boreholes kuhakikisha kuwa maji ziko masafi. Lakini bado tunaambia watu wetu, unaweza chemsha unapotengeneza chakula, nawa mikono. Wale wachuuzi wacha kushika pesa na unashika chakula wakati unauza, manake ukishika pesa unashika chakula pale ndio unatoa germs kwa pesa, unashikia nayo chakula. So usafi, tunazingatia usafi. Vile vile tukiangalia ugonjwa wa corona inaenda juu. Tumetoka kwa asilimia 0.8 hadi sasa hii tuko asilimia 4.2. Na hiyo ni namba kubwa sana. Kwa hivyo tunajua watu waliregea nyuma wakati matangazo yalifanywa, watu wakaacha kuangalia zile mikakati za kuvaa barakoa na kuna watu wameanza kusalamiana kwa mikono. Na tunahimiza watu wetu, tunajua ni msimu wa siasa, hatukatai, lakini ili uwe salama, afya yako iko mkononi mwako, tafadhali vaa barakoa. Tunahimiza watu wetu, rudini mwanze kuvaa barakoa na mwache kusalimiana. Tuanzie hapo. Nafikiri tukianzia hapo, sasa hivi tunaingia kwa msimu wa homa pia, itakusaidia na magonjwa ya homa kando na corona. So tuvae barakoa na tuache kusalimiana kwa mikono. Tunahimiza watu pia kwa hii maneno ya chanjo. Tumechanja watu wengi sana Mombasa, takriban 460,000, lakini wale ambao wamekuja kwa chanjo la pili ni asilimia 54. Hiyo ni kidogo sana. Wale ambao wamekuja booster ni 10,200. Hao ni watu chache. Tumepata kuwa kuna wale ambao walipata dozi ya kwanza, dozi ya pili, lakini hawakuenda booster. Saizi wanapatikana na magonjwa ya corona. Kwa hivyo tunahimiza wale ambao walipata chanjo la kwanza, la pili, ishapita miezi 6, inamaanisha ile kinga ya mwili imerudi chini. Tafadhali enda upate booster, na kama hujapata chanjo la pili, enda upate chanjo la pili. Na wale ambao hawajachanjwa kabisa, tafadhali jitokeze. Sasa hii ni Niseme ni hali hatari kushinda kule mwanzoni, manake kule mwanzoni angalau watu walikuwa wanavaa barakoa, wananawa mikono, wana sanitize, lakini saa hizi watu walilegea, kumaanisha hali hatari iko juu saa hii kushinda hapo awali. Kwa hivyo tunahimiza watu, tafadhali tujitokezeni, vaa barakoa, enda uchanjwe. Kama hujachanjwa pata chanjo. Kama ulipata la kwanza hujapata la pili, tafadhali rudi upate la pili. Mtu hatachukuliwa hukumu yoyote, hata hukumiwa akienda chanjo, hata kama alikuwa amekaa. Tuko na watu wetu ambao wanajaribu, wanaangalia data, wanawapigia simu wale ambao walipotea, wala hawajarudi chanjo la pili. Tunawahimiza, tunawaomba tena, tunaongea na wao ili warudi wapate chanjo la pili. Na kwa wale ambao hawajapata booster, tafadhali jitokezeni mpate booster, chanjo ya booster. Sasa
Na mmesema kwamba
Asante Chief Officer. Mimi naitwa Dr. Salma Swaleh, ndio mkurugenzi wa afya ya umma Mombasa County. Kwangu mimi ni kama vile chief amesema, sisi kama department ya health tuna mambo mingi tunafanya, lakini hatuwezi peke yetu. Tunashikana na watu wa environment, watu wa maji, lakini kazi nyingi iko kwa umma, kwenu nyinyi mwananchi. Mwananchi lazima azingatie yale mambo ambayo italeta madhara katika afya yake. Umeambiwa juu ya usafi, kuosha mikono, kuhakikisha unavaa barakoa. Cases za COVID zimeongezeka. Wale wamepata chanjo hata mara mbili, kuna wengine wamepata sahihi, ni wagonjwa. Uzuri ukiwa umepata chanjo, ugonjwa hautakushika kwa makali, kwa ukali sana. Makali ile chanjo inapunguza makali ya ugonjwa. Sasa inakushika tu kidogo kama mafua. Lakini wale ambao hawajapata chanjo, ugonjwa ndio unawaangusha na unaona tutaanza kulaza watu hospitali. Asante.
Mmesema kwamba nini idadi ya visa vya dengue fever kuanzia 400 hadi 700. Labda unaweza kutuambia ni kwa kipindi kipi, kuanzia Januari hadi sasa ama kuanzia mwezi jana hadi sasa?
kwa miezi miwili.
Miezi miwili. Na labda ni maeneo gani katika mji wa Mombasa ambao wamerekodi visa vingi vya ugonjwa huo?
Wajua, tukisema maeneo tutakuwa tunakuwa unfair kwa Mvita, manake Mvita iko na mahospitali kubwa kubwa nyingi. Ukiangalia distribution ya mahospitali ziko nyingi sana Mvita sub county. So watu wengi pia wanakuja kufanya kazi Mvita sub county. So unapata wanapogonjeka wanaanzia matibabu huku, wakirudi manyumbani kwao, pengine ni Kisauni, pengine ni Likoni, pengine ni kule Changamwe. So tukiangalia distribution, Mvita huwa iko juu kwa kila kitu. Kila kitu huwa iko juu, manake hapa ndio unapata hospitali kubwa kubwa ama hospitali mengi ziko hapa Mvita sub county. But tunataka kuanza kufanya mapping vile tulifanya last time. Ile tufanye mapping, tuangalie hotspot areas ni wapi. Lakini tulipofanya last time tuligundua kuwa cases zilikuwa zinatoka mahali watu wanafanyia kazi na along the highways, kutoka kule Kwale ikikuja Mombasa, ikienda Kilifi, ikienda kule pande za Mariakani. Kumaanisha watu wanapotoka kule manyumbani zao wakija kazini, kule ndo mali wanaumwa na umbu.
Okay.